Na siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua mbunge wa Malindi Dan Kazungu kuwa waziri wa madini, viongozi katika kaunti ya Kilifi wametoa maoni mbalimbali kuhusu uteuzi huo. Pwani TV ambayo imefuatilia mtazamo wa wananchi katika kaunti ya Kilifi imegundua kuwa tayari viongozi wameanza kuchukua msimamo ya kisiasa sawia na kujipanga kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malindi.
Naibu Spika wa Bunge la Kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire amebaini kuwa Dan Kazungu amekuwa akijihusisha na muungano wa Jubilee na kuwaonya wale wote ambao wanaendeleza hali hiyo kuwa watatemwa nje ya chama cha ODM. Teddy aidha amebaini kuwa tayari chama cha ODM kimeanza mikakati ya kutafuta mgombeaji wa kiti cha ubunge cha Malindi ili sera za chama hicho kuendelezwa vyema.
Uchaguzi ambao unakuja saa hii wa Malindi na hata ule uchaguzi mkuu ambao utakuja hapa ndani ya Kilifi utakuwa baina ya vyama, si watu. Ukiangalia wale watu binafsi ambao wamechaguliwa pembe tofauti tofauti za hii nchi, hakuna tofauti yote wameonyesha. Ingawaje katiba inatuambia hata mtu binafsi anaweza chaguliwa, lakini hakuna tofauti ambayo tumeipata sasa ambayo inaweza kutubashiria kwamba mtu binafsi anaweza kutenda.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Kibarani Gertrude Mbeyu amepongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kumteua mbunge wa Malindi Dan Kazungu kama waziri wa madini. Mbeyu ameongezea kuwa itamlazimu Dan kuwakilisha kuwa ametumia vyema wizara hiyo ili kuwanufaisha wananchi.
Ilikuwa tumetazamia hili na ni mojawapo ya kumpa shukurani na serikali yake, kwa sababu tulikuwa tumepata pigo kumtoa Kazungu kambi na wasiwasi wetu ulikuwa pengine tutapoteza, lakini nataka kumpongeza hasa mbunge Dan Kazungu kwa kupewa hichi kiti, na ni ombi letu aweze kwenda kufanya kazi vizuri katika hii wizara ili aweze kuona watu wa pwani hasa tumeweza kuonyesha ukakamavu wetu.
Wakati huo huo, ametoa wito kwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa kujiuzulu wadhifa wake ili kujihusisha kikamilifu katika kuwania kiti hicho cha ubunge cha Malindi katika uchaguzi mkuu wa 2017.
Kama ataweza kufanya uamuzi wa busara aweze kuendea kile kiti saizi, manake akikikosa sahi kwa by election kuingia 2017 itakuwa ngumu sana. Kwa sababu tunajua hii miaka miwili atakayeingia pale lazima atajithabiti aweze kufanya kazi na watu wa Malindi vizuri.
Amebaini kuwa iwapo Aisha atawania kiti hicho, naye atajiuzulu katika kiti cha Kibarani na kuwania kiti hicho cha kumwakilisha kwa kuwakilisha akina mama katika kaunti hiyo ya Kilifi.
Kwa sababu kiti cha Women Rep Kilifi County pia kitakuwa kiko wazi, kuna mama wengi wanataka kuendea hichi kiti. Mimi Mbeyu Mwanyanje nikiwa mmoja wapo, na akienda kitakuwa kiko wazi na tutatetea.
Naye Caleb Otieno amewataka wakazi wa Kilifi kuchagua mbunge ambaye atawakilisha vyema bungeni.
Tusiangalie pesa, tusiangalie mbari, bali tuangalie mtu yenye akiingia bungeni atakuwa anaweza kunguruma kama simba.
Nikiripotia Pwani TV, mimi ni Efi Mureithi.